Lugha ya kule kule kwetu Wiper. Sio umeikoroga kweli kweli na ule rafiki yako pale. Kwanza kuna kitu ambaye ningetaka kwanza nisalimie watu kwa sababu salamu ndio muhimu kwanza. Hata ukienda kwa mtu kwa nyumba yake ama ukikuta watu wamekaa pahali unawasalimia. Hebu kwanza mpe huyo. Habari yako kakangu?
Mzuri.
Asante sana. Sisi Waislamu tuko na desturi ya kusalimia watu. Na ndio naona tukikutana barabarani huwa tunasalimiana.
Sawa. Nimeshukuru.
Tukikutana kwa maofisi tunasalimiana.
Pia sisi Wakristo tuko hivi.
Na nyinyi wa Kristo mkisalimiana mnasalimianaga vipi?
Bwana Yesu asifiwe.
Iko kwa maandiko.
Miandiko yangu, swali yangu sijajibiwa.
Nitakujibu swali. Iko kwa
Sasa wacha kutoka kwa mada, tulikuwa maandiko isomwe.
Jomba. Hii ni salamu tu tunapita alafu turudi kwa vitabu.
Tuliko kwa maneno ya maandiko, tulikuwa kwa ubatizo, tunasoma tu andiko.
Angalia, nisikize. Nisikize.
Yesu kabatizwa, huyu mzee amekuwa Muislamu, hajabatizwa.
Wewe nisikize kwanza. Nisikize kwanza. Taratibu watu wanaenda taratibu.
Taratibu tulie kahora nema
Nimesema hivi. Tuthie kahora. Ũguo nĩguo ndĩrauga. Hawa watu wako hapa wanataka kukuelewa wewe.
sawa, maneno yangu
Maneno yako kama ni mazuri watachukua waende naye nyumbani.
wataenda nayo ni maandiko
Watafundisha watu wengine nyumbani.
sawa.
Na hawa watu wanataka wanielewe mimi.
Haya,
Mafundisho yangu ikiwa ni mazuri.
haya,
Angorwo maũndũ makwa nĩ mega, nĩmekuoya mathi namo mũciĩ makabundithia andũ arĩa me mũciĩ. Na angorwo he maũndũ maku nĩ mega rĩ, mekuoya maku mathi namo mũciĩ makabundithia andũ.
amen.
Kana nĩguo tiguo ũguo tiguo?
Nema nema nema.
Nĩguo kana tiguo? Sasa nauliza ndakũria atĩrĩrĩ, inyuĩ Akristo rĩrĩa mwacemania rĩ, mũgeithanagia atĩa ngeithi cianyu?
Tukiuma hau twĩ maandĩko-inĩ ũbatithio.
No, ndĩrenda kũmenya tu, ndĩrenda kũmenya tu.
Aiye, mwendaga tũthome maandĩko, tũtiuma kũu,
Oh, okay. Ũguo inyuĩ mũtigeithanagia.
tuma ũbatithio, tondũ mũthee nĩ atuĩka mũithiramu, ũratuĩkithia andũ a ithiramu, na Jesũ nĩ abatithirio, no ndanabatithio.
Nĩndĩracoka kĩũria gĩaku rĩ, ndũkamake nĩ Aya, okay.
Kĩũria kiuma haha nĩ maandĩko tũrathoma, reke mathomwe.
Tondũ nĩwarega. Haya, nengero microphone.
Ithatũ.
Sasa unajua nilikuwa namuuliza nyinyi mkikutana Wakristo mnasalimiana vipi? Lakini na mimi niwaeleze Waislamu kutana vipi, lakini kwa sababu wao wameshindwa na wameshindwa na kutueleza, labda pengine una andiko ama ni una nini. Hebu mpe huu nilikuwa nikuonyeshe. Hebu mpe huu mic uone. Huyu kijana anajielewa. Wewe mpatie huyo huyo tu. Habari yako kakangu?
Nzuri.
Unaitwa nani kakangu?
Naitwa Daniel.
Salim.
Daniel.
Daniel. Oh, Daniel yule alikuwa kule Iraq kule Babylonians. Alishikwa akawekwa katika shimo la simba, si ndio huyo?
Na
Sasa nauliza, mkisalimiana mnasalimiana mkikutana kwa ibada njiani mnasalimianaga vipi?
kwanza wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Hassan Kariuki wa Githenya wa Kamau.
Na wewe ni wa kanisa, unaenda kanisa gani?
Mimi ni Muislamu, naenda msikiti hii kwa hapa chini.
Katika hiyo msikiti, wewe katika hiyo Uislamu na madhehebu gani?
Hakuna dhehebu katika Uislamu. Watu ndio wamejiwekea. Mungu hajaweka dhehebu katika Uislamu. Watu ndio wametengeneza makundi makundi, lakini Mungu hajaweka dhehebu yoyote katika Uislamu. Mungu anasema ukikufa ukufe ukiwa Muislamu kamili.
Sasa mimi swali langu
Sitakuuliza swali. Bado sijaenda kwa maswali.
mimi ndio nauliza swali.
Usiulize swali kwanza. Nasema hivi, mkisalimiana nyinyi katika ibada zenu, ama ukikuta Mkristo mwenzako mnamsalimia namna gani?
Luka 1:30.
Luka 1:30. Haya. Namna hiyo.
Luka 1:30 inasema hivi. Luka 1:30 inasema, malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume. Acha tuanze 29, labda ndio anataka. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Ni 28 inasema, akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Somee pale nimepata.
Umeridhika? Hiyo ni salamu ya Wakristo.
Salamu ya Kristo. Asante sana. Yesu anamwamini.
Ha?
Yesu anamwamini.
Ninamwamini mimi ni Mkristo.
Asante sana. 20:19 Yohana.
20:19 Yohana.
Inasema ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale wanafunzi walipokuwepo, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu.
Amani iwe kwenu. Peace be upon you. Na sisi ndio Waislamu tunasemaga assalam wa alaikum. Kumbe Yesu alifundisha wanafunzi akawaambia amani iwe kwenyu. Ndio naona sisi Waislamu tunasema assalam alaikum. Hiyo ndio salamu. Kana thĩinĩ wa rũthiomi rwa Ũgĩkũyũ mũndũ augaga thayũ wa Ngai ũgĩe hamwe na inyuĩ. Thayũ wa Ngai ũgĩe hamwe na inyuĩ. Hiyo ni Kikuyu. Kizungu, peace be upon you. Kiarabu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu zingine kila mtu na kabila yake, anaweza kutafsiri akatafsiri. Ilikuwa ni salamu tu. Kwa hivyo nilikuwa tunasema hiyo tu ndugu yangu. Kwa hivyo usione kuna kitu nilikuwa ndio maana nikauliza ule hakuweza kusema. Lakini sasa wewe kama hujajua leo, hii ndio salamu. Kwa hivyo ukiona watu wakisalimiana, usiende ukisema kule njiani. Na kutana na watu wengine wanasema, watu wa salamu alaikum. Ni watu wa salamu alaikum. Hiyo ni unamtakia mwenzako amani. Haya, sasa mpe maiki sasa. Karibu katika mkutano.
Asante.
Feel at home.
Yes.
Swali yoyote unaweza uliza. Kama kuna swali unaona sisi Waislamu tunafanyaga ambaye ni makosa ama ni kinyume, uliza, usiogope. Hapa tutakujibu. Basi uliza swali yoyote.
Okay, mi swali langu,
Tunataka sana sana mnatuuliza maswali ya sisi Waislamu tunajua, kwa sababu sisi Waislamu tuna mambo mengi mengi sana.
jambo la kwanza, swali la kwanza, je, unaamini Biblia?
Ehe. Ndio. Nani? Mimi? Kuna mambo naamini ndani ya Biblia na kuna mengine siamini.
Kwa hivyo kuna mambo Waislamu mnaamini na kuna mengine hamuamini.
Na Mungu huyo nikuonyesha.
Kwa niaba ya Waislamu, si umesema
Si kwa niaba ya Waislamu, mimi nasema mimi kama personal.
kwa kuna mambo unaamini na kuna mambo huamini.
Kuna mambo ingine naamini na ingine siamini.
Haya,
Sasa ungeniuliza ile unaamini ni gani na ile uamini nani?
3:17 Yohana.
Haya.
3:17, kitabu ni kile cha Yohana Mtakatifu namna kilivyoandikwa.
Ili shahada.
3:17 nimeipata. Inasema, maana Mungu hakutuma mwanawe ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Aaminiye yeye, amwaminie yeye hatahukumiwa. Asiyemwamini amekwisha hukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
Haya ni maneno ya Yesu. Umesema kuna yale unaamini na kuna wale hawaamini. Unaamini Yesu?
Mimi namwamini 100%. Labda wewe sijui kama unamwamini.
Umesema kuna mambo unaamini na kuna mengine huamini.
Ngoja kidogo. Sio ameniuliza swali na kujibu. Mimi naamini Yesu 100%. Na wewe unaamini Yesu 100%?
Mimi namwamini na nimempokea. Na maandiko yanasema
Unamwamini 100%? Mimi namwamini 100%. Wewe unamwamini 100%?
Warumi 10:9.
Sijakuuliza, sikiza. Nakuuliza.
Wacha tusome maandiko. Nataka unipe maandiko kwa Qur'an na usiingie kwa Biblia, na mimi nisome Biblia na wewe usome Qur'an. Sawa? Mimi nasoma Biblia na wewe usome Qur'an. Na usiingie kwa Biblia.
Haina shida. Haina shida. Kwani unataka utoe Biblia na nichunguze? Nisikuchunguze, nikuache tu. Yaani usitoe tu, utoe tu ninyamazie. Yaani wewe mimi ninyamaze. Haiwezekani.
Warumi 9:10.
Pia ukitaka kwenda kwa Biblia tunaenda kwa Biblia. Ukitaka kwenda kwa Qur'an tunaenda kwa Qur'an.
9:10 Warumi inasema hivi, alafu ndio uweke swali yako ndio ijibiwe. Inasema 9:10, wala si hivyo tu, lakini Rebeka naye akaishi. 10:9, tulikuwa nimeanza 9:10, 10:9 vice versa. Inasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Ukiamini na ukiri kwa kinywa, as simple as that, unapata wokovu na unakuwa mtoto wa Mungu.
Asante sana. Wewe umeokoka?
Mimi nimeokoka.
Asante sana. Kati ya wewe na Yesu nani mkweli?
Sema.
Kati ya wewe na Yesu mkweli nani?
Sasa hata hujajibu swali langu. Nilitaka nikuulize swali.
Sio nataka kujibu. Mjomba, mjomba.
Nataka nikuulize swali. Tena sijaingia kwa nini.
Mjomba.
Hiyo ilikuwa tu ni salamu. Nataka nikuulize tu swali langu.
Ngoja kidogo, taratibu tu, taratibu tu, taratibu tu. Unajua unataka kuweka watu, unatoa andiko hii unawacha, unaenda wengine unawacha. Watu wanataka kuelewa. Nimekuuliza hivi.
Sijauliza swali hata hawajajua mada ni nini.
Nimekuuliza. Wewe umeniambia umeokoka, sawa? Si ndio?
Nimeokoka.
Unaonaje nimuulize Yesu kama wewe umeokoka?
Nilimkiri Yesu kwa kinywa changu nikaokoka.
Ndio nakuuliza hivi. Unaonaje nimuulize Yesu kama wewe umeokoka?
Muulize.
Nimuulize. Ampatie 19:23 Mathayo.
9:23 Mathayo inasema hivi, 9:23 inasema Yesu akawaambia wanafunzi wake, amin amin nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambieni tena, ni rahisi ngamia kupenya katika tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu,
Mpe maiki, mpe maiki. Swali imeulizwa nani?
Ni tajiri huyo anaulizwa.
Wanafunzi na Yesu ndio wanaongea na wanafunzi wake. Eh? Akawapatia mfano wa tajiri. Wanafunzi wakamuuliza, basi ni nani awezaye kufanyaje? Kufanyaje?
Kuokoka.
Hiyo swali inafaa ijibiwe na nani? Na nani?
Na tajiri
Pia. Kumbe uko mbali sana. Uko mbali kweli kweli.
wacha nirudie, labda hajasikia.
Rudia tena. Ninakwambia ako mbali sana huyu.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, amin amin nawaambieni nyinyi wanafunzi, ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Ehe. Ehe. Ndio. Ndio. Mhm. Aha.
Nawaambieni tena, ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Aha. Aha. Aha.
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Mpatie mic. Wanafunzi wanamuuliza Yesu, nani anafaa kufanyaje?
kuokoka.
Nani atawajibu swali?
Yesu.
Haya, mpe Yesu tusikie majibu yake.
Yesu akawakazia macho,
Aha. Kwanza Yesu kwanza akakaza macho. Unajua mtu akikaza macho, unajuaga ni kwa nini amekaza macho. Haya, aha.
akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, haliwezekani.
Aha. Aha. Mpe maiki. Mpe maiki. Wewe umesema umefanyaje?
Mimi nimeokoka.
Na Yesu anasema lile kwa wanadamu alifanyaje?
Warumi 10:9.
Yesu, maliza maana ya Yesu kwanza.
Soma hapo.
Kabla hujaenda kwa Warumi, Warumi ilikuja miaka 14 baada ya Yesu kuondoka. Hapo ni Yesu live anaongea. Anasema hilo kwa wanadamu alifanyaje?
Kwa hivyo huamini kitabu cha Warumi.
Kwa hivyo nakataa maneno ya Yesu.
Warumi 10:9 soma.
Jameni. Ndio huyo.
Anasema hivi, Yesu hakujua, Warumi ndio walikuja wakajua.
Warumi ndio walikuwa wanajua.
Maana yake Yesu hajui kama kuokoka inawezekana. Hapo sawa, anasema Yesu mwenyewe hajui, lakini Warumi ndio wanajua kuliko Yesu.
Asante sana. Kumbe wewe kumbe umemuelewa rahisi eh?
Mbona mimi namuelewa?
Asante sana. Mpatie maiki. Anasemaje?
Sasa mimi hata sijauliza swali. Unanizungusha. Na ndio waharibu wa Kiislamu wanapelekana watu hivi hivi.
Jameni, jameni.
Contradictions.
Jameni, jameni. Mimi sijamzungusha huyu. Jameni, watu wako hapa ni mashahidi.
Sasa wanazungusha huko, namuuliza maswali, ndivyo nimekuja kuuliza swali.
Haya, fanya hivi. Hujauliza swali yoyote tangu ulikuja.
Wacha basi niulize.
Haya, uliza.
Nikakuuliza kwamba unaamini Biblia? Ukasema unaamini nusu nusu. Unaamini Taurati? Nakuuliza unaamini Taurati?
Naiamini.
Unaamini Zaburi?
Tena sana.
Iliteremshwa nani?
Na Daudi.
Unaamini Injili?
Naiamini Injili kabisa.
Alafu ililetwa na nani?
Na Yesu. Kuja na Yesu.
Yohana 3:16.
3:16. Sasa tungesema hivyo tu kitambo. Kumbe
Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Haya,
Haisemi hivyo, soma Biblia.
Bwana, mimi naweza isoma hata bila kuangalia ndugu yangu. Haya, soma basi tuone kama ninakosea.
Yohana 3:16. Alafu hii inasema Yohana, Injili kama alivyoandika Yohana Mtakatifu 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Inasema mwana wa pekee ama mwanaye pekee? Mwana wa pekee ulitoa wapi? Rudia andiko.
Mwana pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee.
Unaamini huo mstari? Unaamini Yesu ni mwana wa Mungu
Mpe nikujibu. 4:22. 4:22 Kutoka.
4:22 Kutoka 4:22 Kutoka 4:22 ndio hii hapa kaka, angalia 22 Kutoka inasema hivi 21 20, nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli, maanake Yakubu, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu.
Ndiyo. Ndiyo. Israeli. Ndiyo. Ehe. Ehe. Sema hiki. Andiko uliotoa inasema Mungu akamtoa mwanae,
Pekee?
haikumtaja jina katika ile andiko umetoa. Katika Kutoka inasema Mungu anasema Israeli ni mzaliwa wa kwanza
Endelea.
wa nani?
Tumalize Waisraeli
Israeli ni mzaliwa wa kwanza wa nani?
wa Mungu.
Na Yesu ni mwana wa pekee wa nani?
Wa Mungu.
Nakupa mwingine watatu, tuambie mwana wa Mungu ni nani? Mpe 31:9 kitabu cha Yeremia.
Akina moja kenda Yeremia, time nayo inakimbia, ndio hivyo, inasema hivi
Ndiyo. Ndio hivyo namalizia hivyo. Naona mwalimu ananingoja pale.
31 kenda Yeremia.
Naona maswali iko mengi, kuna maswali mengine mezani.
Na kuna Waamuzi pia anagojea.
Waamuzi amerudi eh? Amekuwa ameenda kuvaa jacket. Baridi imekuwa mingi, bado kuna jua baba. Haya, usijali baba. Haya.
Ezekieli,
Yeremia 31:9.
Isaya,
Iko mbele ya Isaya.
Yeremia nimeipata. 31 kenda. 31 kenda inasema hivi. 31 kenda inasema 9 9 9 inasema watakuja kwa kulia na kwa maombi, nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyooka.
Naam. Ehe. Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Katika njia hiyo hawatajikwaa, maana mimi ni baba wa Israeli na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Endelea.
Lisikieni neno la Bwana, enyi mataifa.
Ehe. Tulia sasa. Mpe. Tumepata hapo wana wa Mungu wangapi?
Wawili.
Kuna Israeli na Efraimu na Yesu. Wana wangapi?
Watatu.
Sasa wa kwanza ni nani? Ni yupi?
19:15 Kumbukumbu ya Taurati. Nataka nikupe watatu.
Haya, nipe watatu.
19
15 msomee.
Kumbukumbu. Kumbe ni wengi hivi kibao eh?
Kumbe ni wengi tu, na wanatuambia kuna wapekee na kumbe kuna wengine.
Na huyo anasherekewa jana ni nani naye huyo? Huyo naye sijawahi mjua. 25.
Mimi
19 15 Kumbukumbu la Taurati inasema hivi: shahidi mmoja asimuinukie mtu awaye yote kumshuhudia kwa uovu wowote wala kwa dhambi yoyote katika makosa akosayo yoyote.
ndio.
Jambo na lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu.
Nataka nikuulize, unaamini ujumbe wa Mungu?
Sasa wewe unauliza tu.
Haya, wacha nikupe, wacha Mungu mwenyewe aseme.
Unauliza tu.
3:17 Mathayo.
Yaani unauliza swali na unajijibu.
3:17. Huyu ni Samuel anasema hiyo ya Musa ni ya uongo, hii ingine ni ya uongo, hii ndio ya kweli.
Yaani wewe unauliza swali na unajijibu.
Yaani Biblia hiyo ingine ya uongo, hii ni ya kweli.
Sawa.
Ngapi?
Ah, msomee hiyo ya mwisho. Msomee ya mwisho.
Hiyo ya ngapi?
Najua ametoa maandiko mengi.
Mathayo,
Mathayo 1:17.
Na kuna watu wengine wanataka kuuliza maswali.
3:17. Mathayo. Yeye anasema tu vizuri, hiyo ingine ya Musa ya urongo.
Anauliza swali, anajijibu mwenyewe.
3:17 inasema Mathayo, tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
unaamini hiyo?
Siamini.
Na ni ya Mungu na unasema naamini Biblia.
Siamini, siamini. Kwa nini siamini?
Wacha tuulize malaika sasa.
Niulize kwanza kidogo. Niulize kwa nini siamini? Wewe nakuuliza, wewe unaamini?
Mimi naamini ni ya Mungu.
Hiyo sauti ni ya nani? Wewe na Yesu nani mkweli?
Rudia andiko 3:17.
3:17 inasema hata huyu Mkristo pia aamini ya Musa, anasema hiyo pia yeye aamini. So kuna zingine aamini. Huyu ni Mkristo wa katikati pia. Inasema natazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Haijasema sauti ni ya nani wala nani aliitamka.
Sauti ni ya nani?
Sauti ni ya Mungu.
Ni ya Mungu. Unaonaje tumuulize Yesu kama hiyo sauti ni ya Mungu?
Mimi nataka nikupatie mashahidi watatu.
Ah, nataka Yesu ajibu.
Sijamaliza, si ulinipa
Nataka Yesu ajibu hiyo swali.
Kumbukumbu ya Taurati inasema mtu yote asiinukie adui yake ila kwa mashahidi wawili ama watatu. Huyu nimekupa mmoja tu.
Hebu mpe mic.
Wacha nimuulize malaika anasemaje kuhusu Yesu, kama ni mwana wa Mungu ama si mwana wa Mungu.
Mpe mic, mpe mic. Mpe mic. Mpe mic.
Luka 1:30.
Mpe mic. Unajua maandiko ametoa mingi, hata mimi natoa andiko moja, ametoa maandiko zaidi ya 7. Niko hapa na hesabu zaidi ya 7. Na kila andiko ukitoa unaenda hivi, unaenda hivi. Sasa wewe umeambia watu hiyo sauti ni ya Mungu. Namuuliza Yesu kwa sababu hutaki niende huko. Mimi naenda kwa Yesu namuuliza hiyo sauti Yesu ni ya Mungu ama si ya Mungu? 5:37 Yohana.
5:37 Yohana inasema hivi.
Ndio. Alafu mimi nimuulize kaswali kadogo nitoke nipatie mwalimu Mike amalizane na hao wengine hapo.
No kuuria kiuria ndũgakorwo na wasiwasi.
Kĩũria ndĩrakũria.
Huyo anasema Mungu amezaa.
Eterera kĩũria gĩakwa. Kwanza yakwa nĩ kĩritũ. Haya.
5:31 kitabu ni cha Yohana Takatifu namna kilivyoandikwa, mimi siwe.
Inasemaje? Ehe.
5:31 37 nipo hapo, naye Baba aliyenipeleka
37. Ehe. Yesu anasema Mungu ambaye amenipeleka mimi, Mungu mwenyewe ananishuhudia mimi Yesu.
amenishuhudia. Sauti yake hamkuisikia wakati wowote.
Sauti ya Mungu wakati wote. Kwa hivyo huu ni mrongo.
Ndĩrĩ yaiguĩka ihinda rĩothe.
Sauti ya Ngai ndĩrĩ yaiguĩkana.